Vitu fulani huwa zinaanza kufanywa.
Bega kwa bega kuhakikisha kwamba location yetu ninaamini.
Officials wa serikali na wale wote awaweke hana vosi na holidenge kumaoni umundu kutoka Kusali East.
Wenzangu, Mungu awatie bidii wakati
Kupa baraka kama ishara ya baraka, sababu ya makofi wakati wameingia.
Nimesema nikirudi Teso.
Mimi ni baba kwa niaba ya jamii yetu ya Teso.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi nataka kusema
Kijana wa ODM anaitwa Sifuna. Sisi wote tulikuwa NASA. Hata Mheshimiwa Goya atawaambia. Anacheza cheza huko akichezea Musalia Mudavadi akisema Musalia angewacha bedroom ya baba kuweka mtu huko, yani akae tu hapa Vihiga. Nyinyi mnakubali hivyo? Si mnataka Mudavadi akuwe rais wa hii nchi?
Juzi tulikuwa Kibera, tukatembea wadi zote, tukaingia bedroom ya baba, tukatolewa huko na mawe ile kali, kwa sababu tumeingia bedroom, tumeona bedroom imekuwa chafu, haina choo, haina nini. Anasema tunakuja kufanya hizi zote kutengeneza ili watu wa Kibera wakuwe na maisha safi kama wengine. Walisikia hiyo wakatufurusha. Tunarudi huko kesho na kesho tutarudi, si ndio? Kwa hiyo mkisikia nimepata mawe mjue mwanaume yako mbele yetu, si ndio? Mpaka tupate Kibera tukomboe watu wa Kibera, si namna hiyo? Na Mudavadi akipata hiyo kiti ya Kibera itakuwa njia moja ya kuonyesha watu wa Kenya wanataka Mudavadi 2022 kuwa nini? President. Kwa hiyo mimi naomba usaidizi wenu. Tukiwa huko nyinyi mshikilie hapa chini, si ndio? Mkiona ndugu zangu wanaenda huko Sugoi wakileta pesa, hiyo pesa mkule kabisa, sawa sawa? Mkule kabisa kwa sababu ni pesa yenu, si ndio? Kwa sababu mimi najua deputy president mshahara yake ni milioni 1.5 kila mwezi. Mwaka moja ni milioni 20. Sasa hii bilioni 1 anagawa kila mwaka, anatoa wapi? Hata wewe kama kiongozi unaenda kupiga line unapewa hiyo pesa. Ujiulize hii pesa anatoa wapi? Kwa hiyo akija, hata mheshimiwa Okelo akienda, mimi nataka mheshimiwa aendelee kuona uletewe hizi pesa. Kwa sababu hiyo pesa ni yetu, si ndio? Lakini siku ikifika nikisema sasa tumepiga firimbi hapa Vihiga County, kila mtu arudi nyumbani, hata kuku zikienda kutembea huko nje, ikifika jioni zinaenda nyumbani, si ndio? Ambia mheshimiwa Okelo sasa kuja nyumbani, imekuwa jioni, ukuje nyumbani tafadhali. Usipokuja nyumbani utapeleka wapi? Nyumbani. Namna hiyo.
Nataka unisaidie tupigane na wahuni ambao wanaingilia kina mama, kukatakata hao na kurepu hao, wanasumbua kina mama sana. Ukinisaidia hapo, mimi na wewe tutasikizanana. Cha pili, the same people hao wanaingilia kina mama, wanawanajisi, wanawakatakata, wasichana wamepata mimba na wazazi wao na wengine wale wahuni. Munisaidie tuone wale watu ambao wanashika watoto wasichana, tushike hao waende kotini na wafungwe. Ikibamba sana wapi nuru wewe? Na nikiongea hivyo, kuna wengine wanasema kwa nini anafuata hivyo? Leo ni wa fulani na kesho atakuwa wako. Na mimi nataka tushikane mkono, kila mmoja wetu tuone watoto wetu wamechungwa.
Anashika mama mzee anamrape, anashika watoto wadogo wa shule wanamrape, wanarape. Hatutakubali na hatutakubali namna hii. Uhalifu wowote unapotokea sehemu yoyote nchi hii yote, wale wahalifu, in fact I'm very happy I'm dealing with a sub-county ambao ni rural.
It is not a city. Hiyo uhalifu ambayo mama amevunjiwa nyumba, mtoto wake amekuwa raped katika village fulani, wenye kufanya hiyo ama kuleta wengine ndio wafanye hiyo ni vijana wa hapo. Na wananchi, ningependa kuambia kitu moja. Katika kila village katika Sabatia, which we are planning to make it the best in the country, kuna villages 261 vijiji ambao hawa wazee unaona hapa. Na nimefanya kazi sehemu nyingi sana Kenya, sijawahi kuona village elders wasafi namna hiyo, and that's the truth. Mheshimiwa, these are village elders. When you see them, you feel they are so clean. I've never sincerely, naona niliambia mheshimiwa, mimi nimebakia mwaka moja na nusu I retire niende nyumbani. I've never seen village elders so smart like this one. Kwa njia zetu nyingi, kila village yoyote katika hii.